Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Dr. Judge Eliezer Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, viongozi wote mlioko hapa, naomba kutambua uwepo wa waheshimiwa manaibu waziri wote mliopo mkiongozwa na Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, makatibu wakuu wote mkiongozwa na Engineer Felchesmi Mramba, naibu katibu mkuu wa CCM Bara ambaye yuko hapa ndugu yetu Macha, mwenyekiti wetu wa bodi ya TPDC. Lakini naomba vile vile nitambue uwepo wa wenyeviti wetu wa kamati za kudumu za bunge mbili, kamati ya kudumu ya nishati na madini pamoja na kamati ya inayoongozwa na ndugu yangu Deusi. Mheshimiwa Rais, kwa kweli nilikuwa nimeandika hotuba kwa ajili ya kusema machache, lakini maneno aliyosema mtendaji wetu wa TPDC, lakini vile vile na yale ambayo ameyasema Mpoto, nikisema chochote nilichokuwa nimekiandika hapo ni hayo hayo, na watu wote hawa Mheshimiwa Rais wanakiwa kukusikiliza wewe. Lakini kwa niaba ya wenzangu wizarani, naomba nikubalie nifanye kazi moja ya shukurani. Kwanza, Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na kutufikisha hapa leo. Naomba tumshukuru sana kwa sababu jambo hili wakati tunalipanga kutokea tulikuwa hatujui kama tunaweza kufika leo, lakini Mungu ametupa kibali cha kufika hapa. Lakini pili ni kushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kutukubalia pamoja na ratiba yako ngumu kushuhudia jambo hili ambalo ni la kihistoria kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunajua una ratiba ngumu sana, na hata wakati tumekuomba kwamba ushiriki kushuhudia jambo hili ulivyotukubalia, kwa kweli mioyo yetu ilifurahia sana. Mrisho Mpoto amekuja hapa na kapu la maua. Sisi Wizara ya Nishati tunayo makapu mengi sana ya maua yako, na tumeyafungamanisha pamoja na sala na dua kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na kwa kweli akubariki kwa kazi zako unazozifanya. Naomba niwashukuru sana waalikwa wote mliokuja kuungana pamoja nasi leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni juzi tu alikuwa Kigoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika ambaye jana Mheshimiwa Rais alikaa pale bungeni kwa masaa mengi sana. Bunge la asubuhi lilitobozana na lile la jioni akiwa amekaa kwenye kiti. Sasa nilijua leo ni weekend, pengine angepata muda wa kupumzika, lakini kitendo cha yeye kuja tunashukuru sana, ametupa heshima kubwa. Tunawashukuru sana wote kwa kuja. Mheshimiwa Rais, shughuli ya leo isingetokea kama kusingekuwa na timu ya wataalamu waliojadili mambo haya. Ninaomba unikubalie walau wasimame tu mahali walipo, kwa kweli waonekane. Timu ya majadiliano mahali popote mlipo, naomba msimame. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hawa ndio mashujaa wasioimbwa. Wamefanya kazi kubwa sana. Wakati wa majadiliano, kuna wakati walikuwa wanakuja kwangu wananiambia nadhani hatuendi mbele kwa sababu ya pressure. Wakati wa majadiliano, Mheshimiwa Rais, anayejadili anakuambia msipomaliza leo hili jambo halipo. Lakini waliweka msimamo wao, wakasimamia maslahi makubwa ya nchi, na kwa kweli bila vijana hawa Mheshimiwa Rais, ingekuwa tu tuna matamanio, lakini hatuna jambo ambalo tunalifanya. Kwa nawashukuru sana sana kwa kuwezesha jambo hili. Naomba nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi, mzee wetu mzoefu Balozi Ombeni Sefue, mwenyekiti wa bodi ya TPDC, na hata wao mambo haya yalivyofika kwenye bodi waliyachambua na baadaye kutoa maoni yao na kuleta kwetu wizarani kwa ajili ya hatua zinazofuata. Nimshukuru sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Nishati Engineer Felchesmi Mramba na wataalamu wake wote wa wizara kwa kufanya hii kazi kuwa nyepesi bila urasimu. Kuna wakati tulifanya wakati wa Christmas, tulikuwa bado tunaendelea kupitia zile document kuona tunakwenda wapi.
Nawashukuru sana TRA, FCC, lakini kwa upekee Mheshimiwa Rais, ofisi yako binafsi ambayo ilipitia hii mikataba kwa hatua, kila hatua ambayo tulikuwa tunakwenda chini ya usimamizi wa Katibu Mkuu Kiongozi. Bila shaka Mheshimiwa Rais, mambo haya yasingefanyika kama wizara nyingine zisingeweka mkono wake. Naomba nitambue ushiriki wa Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa kweli hawa walitupa sapoti kubwa ya kufanya hili jambo liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana naibu waziri wangu Judith Kapinga. Pamoja na kwamba ni mwanasheria, pamoja na kwamba umri wake ni mdogo, alikuwa na maswali mengi sana kwa kila hatua. Alinisaidia sana kupitia kila kipengele. Nilikuwa nawaambia wakati tunajadiliana, wakati wa kutangaza kwenye market, kuna vile vimaandishi vidogo vidogo vinaitwa disclaimer. Huko ndo kunafichwa vitu vingi. Mwanasheria wangu Judith Kapinga sasa hivi namgeuza kuwa mwanasheria binafsi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa mwanasheria. Alikuwa ananiambia, Mheshimiwa Waziri, uchawi uko kwenye disclaimer hapa. Tuanzie hapa kabla ya kusoma haya mambo mengine. Kwa kweli namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Naomba niwashukuru Mheshimiwa Rais, viongozi wa dini wote waliokuja hapa, lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais, nilivyokwenda Mtwara kwenye ziara, viongozi wa dini walikuwa na mimi siku zote nilizofanya kazi, na mimi nikaomba tuwaalike waje washuhudie jambo hili ambalo walikuwa wanalitamani liwepo. Wale wazee kutoka Mtwara, wale maaskofu na shekhe, karibuni sana. Hongereni sana, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na serikali. Kwa kweli mnatupa heshima kubwa huko Mtwara, na tunafurahi kwamba Mheshimiwa Rais, maoni yenu yote mlioniambia nilimfikishia, na bila shaka mnaona matokeo yake yamekwisha kutokea. Mheshimiwa Rais, jambo hili limetokea leo ni kwa sababu wewe ulitoa maelekezo. Wakati wa ziara ya Rais wa Indonesia, ulituambia haya mnayokubaliana viongozi wetu wa nchi, tufanye kila linalowezekana yafanyiwe kazi kwa haraka kwa manufaa na ustawi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ulisema hutaki tena ngonjera na maneno mengi. Na hata wakati yalipokuja mapendekezo kwamba hizi hisa tutafute mtu mwingine azinunue, ulikuwa na swali moja tu. Ulikuwa unauliza, kwani sisi hatuwezi kununua? Mheshimiwa Rais, imewezekana. Na hii imeingia kwenye historia. Badala ya hisa za ndani kununuliwa na wageni, kwa mara ya kwanza sisi tunawanunua wageni. Mheshimiwa Rais, umetupa heshima kubwa sana. Mimi nakosa hata maneno ya kusema, kwa sababu ndugu yangu aliyezungumza hapa kwa Kiswahili alikuwa ananiambia naomba mtuachie tutafute mnunuzi ili ninyi mbaki kukusanya kodi. Lakini mimi nilikuwa nausikia mwangu wa sauti yako, kwani sisi hatuwezi? Mheshimiwa Rais, bila wewe pengine tusingefika hapa, tunakushukuru sana. Lakini ziara unazozifanya kwenye mataifa mbalimbali, Mheshimiwa Rais, hiki ni kielelezo kwamba yale unayokubaliana, MOU unazoingia, sisi kwetu sio mambo ya kuweka kwenye makabati, ni working tool ya kufanya hivyo vitu vitokee. Tunakushukuru mno kwanza kwa kusimamia mambo haya. Na moja uliloniambia Mheshimiwa Rais, mahali ambako gesi inachimbwa ni lazima mfanye utaratibu maisha ya watu wa kule yabadilike. Mheshimiwa Rais, nakubali kwamba gesi inakochimba Mtwara pamoja na Songosongo ni lazima tuchukue kila aina ya hatua ya kubadilisha hali hiyo. Ninafurahi kukujulisha kuwa Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza baada ya maelekezo yako kule Madimba tumeamua pamoja na mambo mengine, tumetoa fedha kwa ajili ya CSR. Tunawajengea kituo kipya cha afya, tunawatengenezea barabara, tunawekea taa za barabarani. Hawana kituo cha polisi, tunawajengea kituo cha polisi. Lakini muhimu zaidi, tutawapelekea na ambulance. Nia yetu mahali ambako gesi inatokea watu wafanane na utajiri huo. Kule Songosongo wana changamoto ya umeme. Tumekubaliana tutawapelekea umeme dedicated kutoka TPDC kwa ajili ya kuwapatia umeme, lakini ku upgrade mradi yao ya maji. Na muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais, toka wamepata uhuru hawajawahi kuwa na usafiri wa boti nzuri ya kisasa kutoka Songosongo kwenda kwenye makao makuu ya wilaya kule Kilwa. Mheshimiwa Rais, yote haya tutayafanya kwa sababu umetuelekeza kuwe na tofauti. Kiu yetu Mheshimiwa Rais, siku ukifanya ziara kule, basi kama kuna jambo jingine lisemwe lisiwe linalotokana na haya mambo ya gesi. Tunakushukuru sana na kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa hayo maono na sisi tuko tayari kuyasimamia. Mheshimiwa Rais, ninataka nimalizie tu kwa kuwashukuru sana kwa kweli Mpoto Band kwa kutuburudisha, lakini mtu mmoja ambaye mara nyingi huwa anasahaulika kushukuriwa ni MC wa shughuli yenyewe. Bila shaka mmeona MC ametupeleka kisayansi. Ratiba hii anajua Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi, Ametukimbiza, tunakushukuru sana MC. Na wewe bila shaka, pamoja na kwamba wengine wanapokea maua, na wewe pokea kaua kako kwa kutuendeshea shughuli hii. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi ya kukukaribisha, lakini ni ukweli usiopingika kwamba mbele yako kuna viongozi wangu wakubwa wawili. Nitakosa nidhamu mimi kusimama hapa na kukukaribisha. Naomba unikubalie Mheshimiwa Rais, kazi hii ifanywe na viongozi wangu, lakini nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aseme machache, kwa sababu yuko mwingine mkubwa zaidi, yeye amkaribishe mkubwa zaidi, na baadaye Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kibali chako, yeye ndio akukaribishe uweze kuzungumza pamoja na sisi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.